Dunia inaweza ikawa na marufuku ambazo tunaziishi, lakini kumbe haukuwa mwisho wa hiyo marufuku. Ni sisi tu tulikosa ujasiri wa kuingia ndani, kufanya upembuzi yakinifu, kuvaa roho ya ujasiri na kuangalia. Na hivyo wengi tunabakia katika hiyo comfort zone, katika eneo la kujidaia, kwa sababu ubongo wetu haujishughulishi kuvaa ujasiri wa kwenda zaidi. Mruhusu Mungu, hajamalizana na wewe, ana mambo mengi ya kukuonyesha, ya kukushangaza. Usiridhike na kile unachodhani ni kitu kikubwa ulichonacho kwa sasa. Endelea kusonga mbele, bado unaweza kwenda zaidi ya eneo lako la starehe. Eneo lako la starehe inaweza ikawa ni kijiwe cha bodaboda, inaweza ikawa ni kuchoma mahindi stendi, inaweza ikawa ni kulangua uduvi mwaroni, inaweza ikawa ni umachinga sokoni, inaweza ikawa ni kusuka saruni. Hilo linaweza likawa ndio eneo lako la kujidai. Kumbe walikwambia maisha ni kuwa msusi, ni kuwa mfinyanga vyungu. Kumbe kuna zaidi ya hapo, kama utauruhusu ubongo wako kung'ang'ana zaidi ili kwenda. Kama Christopher hakukubaliana na yale maandishi, aliriski, alihatarisha, maana wengi waliogopa na walioishia kuogopa hawakwenda zaidi ya pale. Kwa hiyo kumbe kuna zaidi, yaani kutazama mbele na kuamini uwezekano uliopo zaidi ya matatizo ya sasa. Usikubali kujifunga katika matatizo ya sasa yakakuzibia mirija yote ya baraka. Matatizo ya sasa yasikuzuilie kuona zaidi. Sasa Mungu hajamalizana na wewe, bado ana vitu vikubwa anataka kuvifunua kwako. Ruhusu macho yako yaone ugunduzi wa ajabu. Je, umetosha kuona matendo makuu? Masikio yako yameshiba kusikia habari njema? Mimi ni mtu ambaye nimemwambia Mungu, masikio yangu bado natamani yasikie habari nyingi njema, na Mungu ni wa kushangaza kila siku. Kila siku tunapoamka jua limetoka mashariki, ina ladha zake, ina vionjo vyake, ina package yake, ina baraka zake. Na kutia moyo. Paulo anasema nakaza mwendo niifikirie ile mede ya thawabu. Kukaza mwendo, ndugu yangu, ni kukaa mahala waliposimama, ni kucheka mahala waliponuna, ni kuamka mahala walipolala. Ndiyo maana ya kukaza mwendo, ni kujikubali mahala wanapokukataa, hata wanapokuwa wamekukinai. Ndiyo maana ya kukaza mwendo. Unapoota mambo makubwa unamfurahisha Mungu, anakuona unataka kumkaribia anapokaa. Yaani wewe unaweza kukaa meza moja na Mungu, mkanywa juisi, mkarabisi naye, yani mka exchange, yani naongea katika uzoefu wa kibinadamu. Kataa baadhi ya misemo, falsafa. Kuna falsafa hapa duniani, si lazima ukubaliane. Watu wanakwambia eti shilingi na pande mbili. Kwa nini wewe usione pande tu tatu? Shilingi na pande tatu kijipa muda wa kuitazama, kuna huku na huku na hii eneo la kuzunguka. Usikubaliane tu kwamba eti shilingi na pande mbili. Jipe muda wa kutafakari, unaweza ukaona zaidi ya pande mbili. Kuna zaidi ya chochote ulichonacho sasa, kuna zaidi ya biashara unayoifanya, kuna zaidi ya afya ulionayo, kuna zaidi ya kilo hizo kilo ulizonazo, kuna zaidi ya simu unayoitumia sasa, kuna zaidi ya suti unayoivaa sasa, kuna zaidi ya nyumba ya kuishi unayoishi sasa, kuna zaidi ya viatu unavyovaa sasa, kuna zaidi ya elimu, kuna zaidi ya mahala pa kuishi, kuna zaidi ya ajira. Mungu amekupatia nafasi ya kusikia hili somo, uanze kukaza mwendo kwa kujiwasia mambo makubwa. Ukipiga magoti, Mungu ni mwaminifu, anasema njoo tuhojiane, ukanidai haki zako nipate kukupatia. Mungu ni wa pekee. Mungu awabariki sana. Naitwa Mchungaji Bizimana Godian Protas, mwalimu wa neno la Mungu, na Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, ninamwombea mtazamaji, umpatie maono makubwa, umfanye abebe mimba ya kuona njozi nzito, na zisiishie katika mawazo tu, zizaliwe ziwe katika uhalisia, azishike, aziguse, aweze kuzieleza kwa mdomo wake ya kwamba Bwana amenitendea makuu, hata mimi siwezi nikanyamaza. Na kushukuru Mungu kwa kutupatia fursa hii ya kufikiri katika neno lako. Tupatie wakati mwingine tena kwa jina la Yesu, amen.